Majira asubuhi pale kwenye ofisi za TFF waliweza kuwasili Ally Kamwe ambaye pia ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans, bila kusahau afisa habari wa kikosi cha Simba, namzungumzia Ahmed Ally, ambao pia waliitwa, na mpaka hivi sasa taarifa ni kwamba wameondoka na kesi yao itasikilizwa kesho Jumanne tena. Wote waliitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili. Nipo na William Bando, yawezekana pia na siri kuhusiana na jambo hili. Na Mbando, habari za muda huu?
Ni njema kabisa Samuel, habari za kwako?
Habari za kwangu ni njema. Shalom.
Shalom sana.
Hongera na mfungo.
Shukran.
Bwana, leo afisa habari wote ama wasemaji wote, semaji la Yanga pamoja na msemaji wa Simba, wote wameitwa TFF kwenye kamati ya maadili. Hawa bwana wamefanya nini ndugu yangu?
Nafikiri ni kwenye kukiuka maadili ya kwao kama maofisa habari. Lakini moja kwa moja kuzungumza ni sababu ipi hasa ambayo imewapelekea wao kuweza kuitwa katika kamati ya maadili bado sijaweza kufahamu. Labda pengine tusubiri mpaka pale TFF ama kamati ya maadili itakapokaa hapo kesho kuweza kuzungumza nao, kuangalia kile ambacho wamekifanya ambacho kimekuwa ni nje ya utaratibu wao. Ndio tutakuja kuzungumza zaidi, lakini sasa hivi bado tuna uwanda mpana zaidi wa kuweza kuzungumza kwamba ni kipi hasa ambacho kimewafanya, bado hatujafahamu. Kwa hiyo nafikiri mpaka kesho tutapata majibu zaidi kile ambacho ameitwa pale katika kamati ya maadili katika shirikisho la soka Tanzania TFF.
Okay, na kuna yapi ya kimichezo kuelekea KARIAKOO DERBY?
Bana, kuelekea KARIAKOO DERBY vilabu vinaendelea kujipanga kweli kweli. Wananchi leo wameingia kambini kikubwa na waliwapa wachezaji wao likizo Jumamosi na Jumapili mara baada ya mechi yao dhidi ya Pamba Jiji. Wakarejea Dar es Salaam wakawapa wachezaji wao likizo ya siku mbili, Jumamosi na Jumapili, lakini hivi leo wameingia kambini kujiandaa rasmi kuelekea mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo, Simba akiwa ni mgeni. Kwa nafikiri ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Ni mechi ambayo haitabiriki wakati wote, haijalishi yupi yuko bora, haijalishi yupi ambaye hayuko bora. Huwa akikutana pale uwanjani inakuwa ni hadithi nyingine kabisa. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ina mvuto ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja, katika moja kati ya dabi kubwa barani Afrika kuzizungumza sasa hivi kwenye top 4 huwezi kuiacha Simba na Yanga. Ni moja kati ya dabi ambazo zimekuwa kubwa sana barani Afrika. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ni kubwa kama zilivyokuwa zilizopita. Kwa nafikiri sijajua kama Simba atakubali tena kufungwa, maana yake ameshafungwa takribani mara 4 kama sio mara 5 mfululizo na Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kama watakubali tena kufungwa ama watafuta uteja mbele ya watani zao Young Africans. Ni mechi ambayo kila timu zote ukizitazama hivi sasa zipo bora, tofauti na kipindi cha nyuma huko ulikuwa unamkuta mmoja yuko bora mwingine hayuko bora, lakini sasa hivi ukijaribu kutazama kila mmoja yuko bora. Kwa upande wa Simba ukiwazungumza wako bora uwanjani, the way ambavyo wanashinda mechi zao, performance ya mchezaji mmoja mmoja kina Steven Mukwala ambao sasa hivi wanaanza kuja tu kama kina Leonel Ateba yao, kina Jean Charles Ahoua ambao mpaka hivi sasa safu yao hiyo Mukwala, Ateba pamoja na Jean Charles Ahoua wamehusika katika mabao 31 ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa wananchi wao ukiwazungumza, mabao 58 ambao wameyafunga msimu huu, mabao 41 yametoka kwa washambuliaji Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji huyo Prince Dube pamoja na Clement Mzize. Kwa hiyo anajaribu kutazama hapo safu ambayo ni bora zaidi. Zote ziko bora, lakini kuna mmoja yuko bora zaidi. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ni nzuri kuitazama, itakuwa na pressure kubwa. Simba mechi iliyopita tulishuhudia alishinda pia goli 3-0 mbele ya Coast, wakiwapumzisha baadhi pia nyota wao kina Musa Kamara, kina Che Fondoh Malone ambao kocha Fadlu Davids amezungumza akasema atakuwepo katika mchezo wa dabi. Kwa hiyo inakwenda kunogesha zaidi kuelekea mchezo huo. Kwa tusubiri Nje huku mashabiki watazungumza haya, wageni watazungumza yale, Simba itaibuka, si Yanga itaibuka na ushindi, lakini uwanjani pale ndio patakapotoa majibu dakika 90 zile. Unajua mtu anaweza kazungumza nje huku kwamba Simba atashinda goli 3, Yanga atashinda goli 4, ni mitazamo ya mashabiki, lakini uwanjani sometimes inakuwaga ni tofauti sana, na pale uwanjani mtu akiingia na matokeo yake inakuwa ni changamoto. Kwa nafikiri ni mechi ambayo inasubiriwa sana kwa hamu, Machi 8 hiyo ambayo itakuwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani bana.
Okay, sawa. Na nikuibie siri kwamba sio kwa mara ya kwanza Simba na Yanga kukutana Machi 8.
Yeah, sio mara ya kwanza.
Hii ni mara ya pili.
Yeah.
2020 walikutana Machi 8.
Yeah.
Yanga alibuka na ushindi wa goli 1-0, Yanga akiwa nyumbani. Lakini pia Machi 8 2015 walikutana tena na Yanga pia alikuwa away, Simba alikuwa home na Simba alishinda goli 1-0. Hiyo ni Machi 8. Hizo zote ni Machi 8. Lakini Machi 5 2011 walitoka 1-1, lakini pia Machi 31 2002 Simba alibuka na ushindi wa goli 4 kwa 1. Kuna siri gani kwenye michezo ya dabi kuchezwa mwezi Machi? Ukiangalia Machi zote Simba ni kama amekuwa mbabe kwa sababu kwenye mechi zote za Machi ya kwanza alishinda goli 4-1, ilikuwa 31 Machi 2002, lakini pia Machi 5 2011 wakatoka 1-1, lakini baadaye Machi 8 2015 Simba aliondoka na ushindi wa goli 1-0, na Machi 8 2020 Yanga akaondoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa maana hiyo Simba aliondoka na alama 4 kwenye michezo yote minne kwenye mwezi Machi zote ambazo pia amezicheza, lakini pia Yanga akiondoka na alama 4 hivyo hivyo 3 kwa kugawana alama. Inaonekana kwenye michezo ya Machi, mwezi Machi kwa Yanga na Simba kuna namna kwamba wanawezana nguvu.
Yeah. Na sijajua kwa nini imekuwa ikiangukia sana mwezi Machi. Machi hapo, Machi 8, Machi ngapi hapo?
Simba ameondoka na alama 7 kwenye michezo yote ya Machi, lakini Yanga akiondoka na alama 4.
alama 7.
Kwa maana hiyo mchezo mmoja ameshinda na mmoja akasuluhu, wakagawana alama. Kuna siri gani?
Sometimes rekodi kama hizo huwa zinawapa pia wachezaji motisha zaidi kwamba huwa wao wana historia kushinda mechi katika mwezi Machi, lakini sometimes historia kama hizo huwa hazichezi pale uwanjani. Kama una kikosi ambacho hakina quality, wachezaji ambao hawana quality, ukabase kwenye records, itaweza kukuangusha. Alafu nakuta wapinzani wako nao wachezaji wako bora uwanjani, performance yao ni bora. Kwa nafikiri records sometimes zina muda mwingine zinakuwa zina mchango fulani hivi kwa timu kuweza kupata ushindi, lakini sometimes huwa zina mchango wote records. Kinachokwenda kuweka out ama kufanya kazi pale uwanjani ni mbinu za makocha, wachezaji siku hiyo wameamka vipi kuendea mchezo, lakini records zipo, sometimes zinavunjwa, muda mwingine zinaendelezwa. Kwa nafikiri mwezi Machi sijajua kwa nini imekuwa ikiangukia mara kwa mara, labda TFF sometimes mpangilio wao wa ratiba, lakini kuelekea mechi ya March ni mechi ambayo ni ngumu kiujumla. Ni mechi ambayo ni ngumu, haijalishi kwamba huyu amekuwa na rekodi za kushinda mechi mwezi Machi, kwamba huyu amekuwa akifungwa pale uwanjani inakuwa ni tofauti dabi. Hata kwenye upande wa vikosi sometimes Simba unaweza kuta yuko bora, Yanga yuko mbovu, ama Yanga yuko bora, Simba hayuko vizuri, lakini uwanjani pale matokeo yanakushangaza. Simba ambaye alionekana hayuko vizuri ama Yanga ambaye alionekana hayuko vizuri anashinda mechi. Kwa nafikiri ni mechi ambayo haitabirikagi, yani vyovyote vile haitabirikagi. Ni mechi ambayo hujui yupi atashinda kwa wakati gani. Sometimes inaamuliwa na wachezaji ambao wana quality uwanjani. Tukio moja ukifanya makosa wanakuadhibu, kama ambavyo mechi iliyopita Simba aliadhibiwa makosa ambayo aliyafanya Moussa Camara, mpira ambao ulionekana kutoka nje kaurudisha ndani, kaadhibiwa dakika 90, mechi imeisha. Kwa nafikiri ni mechi ambayo nje ya uwanja na pressure na hata ndani.